Kumbushe mwanao mshua ambaye anamuona getini kila siku ni mtu ambaye ana heshima yake upande wa pili, inamaanisha kuwa ni mtu ambaye ana familia yake, ni mtu ambaye anategemewa na familia. Usimchukulie mtu poa kwa mtazamo wako. Leo nipo na familia ya Walabange, tunapiga nao story hapa hapa Alobo Vibes TV. Tunaenda kujua mambo baadhi ambayo yanaongeleka sana mtaani, ukweli wake wote na kuletea hapa hapa Alobo Vibes TV. Behind the camera amesimama cha upole 121 mwenye masafa yake 1989. Mimi naitwa Mwanamboka _255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Inakuaje bro?
Sana kama kawa.
Kama mishes naenda kama kawaida,
Aisee, tunamshukuru God.
au sio?
Ndio.
Ah, poa. Tuanze na jina lako, unaitwa nani?
Mimi naitwagwa Tindikali Kisu.
Tindikali Kisu.
Yeah.
Labda tukiachana na hayo majina, baba na mama alikupa majina gani?
Majina ya nyumbani kabisa naitwagwa Lumama Bikuma.
Okay. Lumama Bikuma.
Yeah.
Right, poa. Na tuongelee kundi ya Walabange. Kundi ilianzaje na kwa nini mlipa jina la Walabange?
Kuhusiana na kundi ilipoanza tulipangaga mechi stendi kule. Unajua tunaitwa Walabange lakini si ni mabodaboda. Kwa hiyo pale tuna stendi ambako waga tunapapaki. Tunapaki kila siku. Unajua kujitafutia riziki tena. Yeah, kwa hiyo kulingana na stendi hapo tunapopaki tulipangaga mechi na kuna wenzetu pale tunawaitaga Wambea. Tulivyopanga nao mechi, ya na wenyewe ni bodaboda.
Bodaboda pia? Okay, ina maana ni timu mbili tofauti za mabodaboda.
Ya, sasa tulivyopanga mechi msosi tuloutumia na nini na kutokana na tulivyowafunga wakawa wanasema tunatumia nguvu ya ziada, yani maana yake tunatumia mmea.
Mmea bange.
Wakawa wanatuita Walabange. Ndio baadhi yetu wapo wanakula mmea, wanakula wanaishi kati humo, lakini sio wote.
Yeah. Right.
Lakini kuwa mlabange sio kwamba ndo ni lazima ule bange. Kwa hiyo unatumia, ina maana hivi ni vitu ambavyo niseme kwamba ni grupu ambalo uko free, unafanya kila unachokiweza.
Right.
Yeah, yani kama wewe unaona bangi unaiweza unakula.
Yeah.
Kama unajisikia utumii bangi fresh.
Okay.
Kuna ambao hawanywi pombe hivyo lakini ni mla bangi. Kwa hiyo hilo ni jina la kundi. Lakini ni mabodaboda pia. Ni watu ambao tunajiajiri wenyewe. Yeah.
Na tukiachana na jina la Walabange, sawa, labda ninyi mnajishughulisha na nini au nini target kubwa ya kulitengeneza hili grupu? Nini maana kubwa kulitengeneza hili grupu?
Sisi tuliamua kukubali jina na kukubaliana na hili, lakini target kubwa tulionayo ni kwamba unajua si kila mtu ana familia. Kama mimi nina mke na watoto, ina maana wananitegemea wale. Mke wangu, watoto wangu wananitegemea, wanajua nikitoka lazima wapate chochote kitu. Kwa hiyo mimi ni bodaboda, ni dereva. Ni dereva bodaboda. Kwa hiyo hiyo ni ajira yangu ambayo inanikuzia familia, inanikuzia na watoto pia.
Right.
Ya, kwa hiyo hiyo ndo shughuli. Kwa hiyo sisi ni Walabange lakini wote ni mabodaboda. Ina maana hiyo ndo shughuli yetu, sio ya kwangu peke yangu tu. Ukimuona huyu ni mlabange basi ujue naye ni bodaboda. Ina maana wanapaki kile kijiwe chetu ambacho kinaitwa Walabange.
Okay.
Ya.
Mna kijiwe chenu binafsi.
Tuna kijiwe chetu pale.
Poa, lakini siku chache zilizopita kuna mambo ambayo yaliongeleka mtaani kuwa kuna sehemu ilikuwa imeharibika kule maeneo ya B ya kwanza sijui, kuna barabara ilikuwa imeharibika, lakini mkajitolea ninyi kupatengeneza, mkawa mmepaweka fresh. Sawa, labda ilikuwaje? Na baada ya kufanikisha zoezi hilo, kuna chochote kiasi labda cha pesa ambacho mlijitengenezea au mlijitoa tu, yani acha tu tusaidie jamii?
Ni kweli barabara ilikuwa imeharibika maeneo fulani kule karibia na kuna sehemu kuna vimasolasola kule, kuna mashine za maji. Tulikuja kujikuta kwamba sisi ni mabodaboda na pikipiki zetu na maji haviendani. Bearing zinaharibika sana kwenye yale maji. Pia pale magari yanakwama, tunakosa nafasi ya kupita. Of course unaweza ukakosa abiria wa kwenda upande wa pili. Unaweza ukaanguka na abiria alikuwa amependeza. Kwa hiyo tukaja kuona hapana, kwa kuwa na sisi tunatumia ile njia na pia pale ni njia ya watu wote, hatuwezi kupenda leo nitamwangusha abiria ambaye ni mke wako, kesho mwingine atamwangusha mke wangu. Kwa hiyo tukaona bora tupatengeneze kwa sababu ni sehemu tunayoitumia wote. Tulijisikia kwamba tutengeneze, tulijitoa kwa moyo mmoja. Wale waliokuwa wanachangia wapo walioacha bukubuku, ndio tulikusanya kidogo ya hela, lakini kwa kuwa sisi tuna familia, Tuliigawa tukawa tumetumia na familia, lakini hatukuenda kuitumia ile kama fursa ya kupata hela. Tulitengeneza kwa sababu ni njia yetu sote, na ile ni moja kati ya vitu ambavyo kwenye ajira yetu vinatunyima riziki, ndio maana tuliamua kutengeneza pale. Yeah.
Okay. Na labda naelewa mwaka unapoanza kila mtu anakuwa anajiwekea target yake. Sawa, yote ni ya Mwenyezi Mungu anapanga, lakini mwanadamu pia anajiwekea target. Mimi bwana, mwaka huu natamani nifanye kitu fulani. Sawa, labda kwako wewe plani yako ya mwaka huu 2024 ni nini hasa?
Kuhusu plani best, sito kudanganya. Kila mtu anaunda plani na anaangalia future ya kila mwaka kulingana na apate chochote kitu. Ina maana ni kweli napambana na niko nataka nijitahidi na mimi angalau mpaka mwaka utakapoisha niitwe moja kati ya vijana wenye uwezo. Nipate hela, wanangu waishi maisha mazuri. Unajua hivi vitu tunavyovipata sio kwamba tutazikwa navyo. Tunavifanya kwa sababu wale wanaokua wasikose. Akitaka nguo anapata, akitaka kiatu, of course aishi maisha kama wengine. Kwa hiyo mimi naamini Mungu yupo, na kama kila ninapoiona kesho ananipa uwezo wa kupumua na kufanya kazi, basi na uhakika mwaka huu nitatoboa. Yeah.
Na pale inapo kwa asilimia kubwa vijana wengi tumekuwa tunajiwekea target zetu, sawa? Mimi natamani mwaka huu nifanye kitu fulani au mwaka huu nifikie hatua fulani, lakini imekuwa ni tofauti sana. Kwa asilimia kubwa hatuzifikii target zetu. Wewe unahisi nini sababu ya vijana wengi kutokufikia malengo yao?
Kila mtu ana namna yake ya kushikwa na vitu ambavyo anavipenda. Kuna watu wanapenda pombe. Anaweza akajisahau niseme kwamba akawa anaipata ile hela, anaitumia vibaya kwenye pombe. Na kuna mtu anaweza akawa labda anapenda sana wanawake. Of course akipata hela yake yeye, kama ni kuhonga, kama ni kufanya nini hivyo, yani hela yake ikiisha anatafuta hela nyingine. Na huyo hawezi kuendelea, kwa hiyo lazima arudi nyuma. Kwa kila mtu ana kilevi chake. Kila mtu anajua anabanwa sana na nini mpaka atumie hela vibaya. Lakini yule anayemeki hela yake kwamba hii hela ni kwa sababu ya kitu fulani, basi mimi nitatoboa na future yangu nifanikishe kwanza, alafu nitaisema. Kwa sababu kila mtu anatakaga akipata hela afanye kila anachokitaka. Kwa mfano kununua gari, kuweka vitega uchumi, kumiliki makampuni. Ukiwa na uwezo lazima ufanye hivyo. Lakini kwa kuwa bado natafuta, basi siwezi kusema nitafanya hiki, na mpango sio matumizi bro. Ya siku nikipata nitasema ninachokitaka. Yeah.
Na yale ya ndani ndani sasa, au zile story za ndani ndani, sawa? Walabangi mmekuwa mkiongeleka kuwa ninyi ni watumiaji wazuri wa mbwa, paka panya pia. Nikisema watumiaji inamaanisha mnakula mbwa, mnakula paka, mnakula panya. Hii ikoje? Na kwa nini ninyi mnatumia vitu ambavyo kwa asilimia kubwa jamii yetu haivitumii?
Hapo bwana niseme tulikuja kwanza kujikuta wote tulivyokutana kile kijiwe hicho kitu kipo kwenye mioyo yetu. Yeah, niseme kwanza hivyo. Alafu sisi wala bange ni kweli mbwa tunakula. Na sio sisi tu, tunakulaga na wengine ambao sio wala bange. Yeah.
Sasa au wengine ambao sio wala bangi wanakulaje mbwa? Yani mnakutaniwa mmetengeneza mishikaki ya mbwa nini alafu mnawapa au vipi?
Kwanza kabla hujakuta yule mbwa ameshaandaliwa na nini, ngozi utaikuta pale, kichwa utakikuta pale. Kwa unakula kabisa, unajua hatuwezi kukulisha hujui. Kama ni paka, ni kweli paka anajua. My friend, ukinipa paka nakula. Yeah. Kwa sababu ya nini? Ngoja nikusaidie kitu. Sisi tunakula mbwa, wengine hawatumii. Pia tunatumia ng'ombe, lakini kwa Wahindi wenzetu ng'ombe wao wanamuweka kama Mungu. Kuna wengine hawatumii niseme tembo, si sawa? Lakini wengine tembo wanatumia. Kwa hiyo ni mnyama kama mwingine, ni kama mbuzi, ana miguu minne, ana mkia kama ng'ombe, kama mbuzi, yani hivyo yani. Kwa hiyo Ni msosi mzuri. Kwanza tukitumia huo msosi tuna relax. Unajisikia vizuri. Mi bora uninyime kuku, usininyime nyama ya paka my friend. Yeah.
Okay.
Bora uninyime kuku, unaninyimaje nyama ya paka? Oh, afu hebu twende tu kwenye kutaja. Unajua kwanza ni wanyama ambao wamenona sana. Hivi
Mbwa naye amenona.
my friend, yani natamani nikuonyeshe maana kuna
Inatakiwa siku moja nije nitembelee kijiweni kwenu.
karibu karibu, alafu useme tukuandalie vipi huo msosi ili urelax, upende.
Nije nile mbwa. Au sio?
Unaona madogo walaji wazuri wa hivyo vitu wanakula.
Yes, naona nembo kubwa la bangi.
Unajua, ngoja ni aha, ndo nyumbani. Unajua, ngoja nikusaidie kitu ambacho labda ulikuwa hujui kwenye hii siri ya kula hawa wanyama. Hawa wanyama watu wanatuchukulia vibaya, hatutumii kwa ajili ya uhuni. Basi ningekuwa muuni nisingetegemewa. Hawa wanyama tunawatumia kwa sababu tunawapenda, tunawapenda
Right. Ina maana ni nyama pendwa upande wenu.
na ni nyama nzuri pia. Ndio maana tunawatumia pia. Tujiulize, sisi tunamfuga paka, paka ndani anakula panya. Hivi ujiulizi kwa nini asipende dagaa sana mpaka apende panya iwe mboga yake pendwa? Kwa hiyo tulifuatilia hadi panya tukaja kujua kuna siri fulani hadi kwenye panya, ndio maana paka anaishi. Haya, unajiuliza kwa nini mbwa naye anapenda sana paka, asimpende mbuzi sana. Ukimwona mbwa ameanza kula mbuzi, kuku, tunamuita mwizi. Paka akianza kula mboga anaitwa mwizi, lakini akila panya anaonekana anakula kitu kizuri, ni chakula chake. Kwa hiyo tukasema hembu tuangalie humu kuna vitu gani. Tukaja ukuta mle kuna siri mle ambayo ni siri yetu sisi ambao tunatumiaga. Kwa hiyo siku ukikaribia tule basi utaona raha yake.
Au sio? I wish labda siku moja itokee nitakuja niwatembelee kijiweni kwenu.
Ya karibu
Yeah, na nitatamani nitakupa taarifa ili kama vipi nipate hata mishikaki mitatu au minne ya nyama ya mbwa.
na utaje kati ya wale mbu, kama unapenda mbwa sawa, ukisema ni paka useme nikuandalie
Mimi nataka mbwa nataka.
safi safi,
Nataka nisikie ladha ya mbwa ikoje.
nikuchukulie nyama ya utumbo au unasema fresh, haina noma, nitakuandalia.
Nyama tu yani ya juu mishikaki nini.
Unajua yale mazingira ni mazingira ambayo tukiandaa ule msosi huwezi jua. Ukila afu ndo nitakuuliza. Mle kuna siri fulani ambayo ni siri yetu sisi tunayotumia, au sio bwana?
Okay.
Yeah.
Lakini jambo lingine la ziada sawa. Kuna story ambayo iliongeleka sana siku za nyuma hapo sawa. Kwa kwenye harakati zenu hizi za kutafuta mbwa, kuwachinja na kuwala sawa. Kuna mbwa ambaye mlimbugi step. Yani kuruka mkojo ukanyaga kinyesi. Right?
Okay.
Kuna mbwa ambaye mlimla ambaye hakuwa sahihi kwa upande wenu. Kwa walio wengi walidai kuwa ni mbwa wa kichawi, mbwa wa kishirikina, na ni mbwa ambaye alileta madhara sana kwa kundi nzima. Hii issue ikoje? Ina ukweli ndani yake au ni story tu ambazo zipo mtaani?
Unajua kwanza ngoja nicheke.
Okay.
Hao watu ambao waga wanadanganya ndo wanasemaga ukweli. Kwa hiyo kwenye hizi taarifa hizi tunajuaga uongo kupitia ukweli na tunajua ukweli kupitia uongo. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikakusaidia ni kwamba hapo kuna ukweli ndani yake. Kuna ukweli, lakini sio kwamba tulikula mbwa wa kichawi, wanatukosea hapo, mbona kuna kitu wanaficha. Tulimchinja mbwa vizuri tukala, tulikula mbwa zaidi ya watu 25, lakini walioumwa hatukuzidi 7. Hivi kwa nini? Tujiulize, tule watu 5 chakula alafu waumwe wawili, watatu wawe salama. Unaona kuna nini hapo? Walioumwa ni sisi wale ambao ni kama wakubwa wakubwa kwenye kundi. Wakati nyama tulikula wote na hatugawagi kwamba hawa nyie mpike ya kwenu. Tunakulaga wote kama ndugu. Tunakula wote kama ndugu. Kwa hiyo hiyo ni kweli. Walipitaga kwenye njia zao wakaweka sumu. Ni changamoto, unajua hawapendi. Sasa hawawezi kutupendea. Usipopenda unachofanya, fanya unachopenda. Kwa hiyo mimi nafanya kile ninachokipenda. Kwa hiyo yule aliyefanya vile Mungu anamuona. Kwanza alikuwa ni fundi. Maana alinitaabisha my friend.
Au sio?
Acha kabisa.
Da, poleni sana kwa hilo jambo.
Ya, ndiyo nimeshapoa, lakini namuombea kwa Mungu, maana sisi tunawaambiaga wasiotupenda tuendelee kuidumisha amani. Maana tunajua nini maana ya amani.
Kuna ndugu zangu wengi ambao ukiwaona utapenda hadi staili zao. Na wote tuliumwa.
Right.
Huyu hapa ni ndugu yangu naye alikula, aliumwa kama mimi.
Okay.
Na wote tulikuwa tunaumwa pigo hilo hilo moja. Wewe ukiwa unasikia kichefuchefu muda fulani, basi na huo muda na mwingine alisikia. Wote tulianza kuumwa kuanza saa 4 Alhamisi na hadi siku ya kupona tulipona pamoja. Kwa hiyo kitu tulielewa, lakini sisi sio walabange kwa ajili ya kuumizana, kufanya fujo. Basi tulimuombea tu kwa Mungu kwamba Mungu ndo atajua namna ya kumwadhibu. Maana Mungu asingekuwa anapenda tu ile nyama ya mbwa, basi na yenyewe ingekuwa ukiila unakufa. Mbona kuna watu wanakula nyama ya mbuzi inawaendea vibaya, ya kuku, kuna ambao hawalagi nyama. Sasa mimi nimebarikiwa, nimepewa kula nyama zote hizo. Kwa nini usitumie hiyo fursa bro? Sio kama ni nzuri. Unaona, nimepata fursa mimi ya kula nyama ya nguruwe, ya mbuzi, ya mbwa, ya kondoo, paka. Paka, hebu tuseme paka kama paka au tutaje mbwa. Hebu acha kutaja hawa mbuzi na nini na nini. Taja nyama pendwa. Mbwa, paka na panya. Hawa viumbe ni viumbe watamu sana. Kwanza ni viumbe amazing ambao ukipanga mezani sio kila anayekuja akikuta chakula anakula. Kwa hiyo ni viumbe ambao wanaogopeka. Kwa hiyo mimi niliona hiyo ni fursa. Wao walifanya kunifitinia na nini, lakini Mungu anawaona, Mungu ndo atawalipa.
Okay.
Yeah.
Labda tuongelee hapo hapo ambako umedai kuwa baada ya kutumia ule mbwa, sawa? Unadai kwa upande wako pengine alipewa sumu au alikuwa na sumu ndani yake, lakini kwa nini waumwe saba? Umedai saba ndo aliumwa kati ya 25, sawa?
Ndio.
Kwa nini saba tu wasiumwe 25 wote?
Ndio maana nilikuambia, na maana si tulikuwa ni walengwa. Kuna watu hawatupendi.
Ina maana ninyi ndo mlikuwa watu tajwa, kama ulivyodai hapo kuwa ninyi viongozi tu wakubwa wakubwa ndo mlipata hilo janga.
Unajua sisi tulikula ni kama watu 25. Hiyo ni kweli kabisa, hujakosea. Lakini walioumwa tumbo ni watu 7. Na wote tulianza Alhamisi saa 4 asubuhi. Mzee mpaka hiyo wiki iliisha, hakuna aliyempigia mwenzake simu, hakuna aliyemjulia mwenzake hali. Tulikuja kugundua wote tunaumwa baada sasa ya kuanza kupata unafuu. Hebu tutembeleane kwanza. Mbona huyu hajaja kwangu kuniona, hajui nina shida, hajanipigia simu. Unaenda na vipi mwanangu, nilikuwa hoi. Yale ya kwako unayakuta yako kwa mwenzako. Hivyo ndio ilivyokuwa. Kwa hiyo tulielewa kwamba ni wale wasiotupenda. Tulielewa, lakini Mungu anawaona na hiki walichokifanya kwa kuwa sio kizuri. Mungu ataendelea kufanya mambo yake.
Right.
Yeah.
By the way, mi nimependa sana mlivyojitengenezea mazingira au njia ya kujitengenezea kipato, namaanisha 100, 100, 200 kupitia kazi ya ubodaboda. Sawa. Labda wewe una lipi la kuambia vijana wenzangu ambao wapo mtaani wanasubiri tu riski wakute nyumbani, hawataki kujishughulisha, hawataki kujiunga na vijana wenzao kwa kuitafuta hiyo 100 au 200?
Hao vijana mimi naweza nikawaambia waache upumbavu.
Okay.
Ujue baada ya kula bata kuna maisha, ndo kutafuta hela. Yaani ili upate nafasi ya kula bata unatakiwa utafute hela. Sisi bado tunaitafuta hela. Hatujapata hela bado, tunaitafuta hela. Kwa hiyo wale ambao hawataki hata kuungana na sisi kutafuta hela, ebane, sijui, siwezi kuwaforce fanyeni hivi, lakini wataikumbuka. Unajua kila unapoimaliza wiki basi ujue unasogea mbele, na maana unakuwa. Ukiwa ulikuwa una mwaka mmoja, basi ujue baada ya hapo utakuwa na mwaka mmoja na wiki, mwaka mmoja na wiki na siku ngapi, hivyo na hivyo mpaka unaeneza miaka 5. Embu tathmini kwa haraka haraka, ikukute haukuwa unajiandalia mazingira ya kutafuta chochote kitu, alafu umekuwa na miaka 60 hauwezi kutembea. Embu chukulia wale watoto wanaishije?
Right.
Wataishi maisha ambayo sio mazuri, kwa sababu kwanza hawakuzoea kutafutiwa. Kwa utakuja kujikuta baadhi yao ndo pale unazaa changudoafu unasema unalaana. Hapana, naye ameona ile ni njia rahisi, anatumia mwili wake kufanya nini? Kupata chochote, kwa sababu haukumuandaa. Alikuwa anahitaji kula, hakupata nafasi ya kula ili aende shule. Sasa ameshinda njaa, ili apate chakula anatakiwa afanye kazi, shule ameipoteza. Kwa hiyo nafasi ya shule anaenda kufanya kazi.
Atafanya kazi gani? Umri labda bado haujaruhusu. Kwa utakuja kujikuta atafanya vitu ambavyo vitakuwa juu ya uwezo wake. Kwa hiyo waache, tuandae maisha ya watoto baadaye. Unapojifunza kufanya kitu kile kidogo unachokihifadhi, kile ndo kinakusaidia kuwalea watoto kesho. Hata kama itakuwa ni pikipiki ya 200,000, ikiwa inaingiza 2,000 watakuwa wanakula dagaa wa Mwanza. Uhakika wa kula ni kula tu, haijalishi wamekula nini. Kwa hiyo ndugu zangu waache. Waache kabisa, yani waache na waombea waache. Tutafute hela.
Pesa itafutwe.
Ndio.
Asante sana kwa muda wako.
Asante.
Inakuwaje mzee?
Ah, salama bla.
Maandazi boy.
Swaga hizo.
Poa, bango kubwa hapo kichwani, lakini pia masikioni yamekaa maandazi mawili. Sawa, labda tuanze na jina. Unakutaga nani vipi?
Wananiita Mnyamwezi blaza.
Mnyamwezi.
Ndio.
Jina hilo vipi? Upande wa wazazi labda walikupa majina gani?
Hamisi.
Hamisi, mtoto wa Kiislamu.
Ndio.
Au sio? Umefunga shehe?
Amna, tushafungua mwanangu.
Okay, mshafungua. Right, labda kazi ambayo naifanya. Okay. By the way, naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine inaomba mtu kujizima data. Sawa. Labda wewe inakupa ugumu gani? Maana sio mara ya kwanza nakuona leo. Kuna nishakuona kwenye shughuli za kutosha. Mpaka unafika kwenye shughuli upo kwenye hali kama hiyo, lazima ujizime data kwanza. Sawa. Wewe inakupa ugumu gani labda kutembea na mzigo kama huo nini? Yaani kwenye umati wa watu.
Da, sasa hivi sema tumezoea mzee. Ila mwanzo palikuwa pana ugumu. Lakini sasa hizi baadhi ya wazazi washaelewa mazingira. Kwa hiyo sasa hivi niko free kabisa.
For free.
Ndio.
Leo mpo kwenye shooting ya Diabololo ya kwake Dick Real, okay? Labda wakati ambao aliwaletea pendekezo. Bana, timu ya Walabange mimi nahitaji mwepo hapa kwenye shooting yangu mje kushow love nini, sawa? Alikuja kishikaji au kuna namna fulani ya kipesa imefanya kazi hapa? Bwana, twende kipesa, mimi nitawalipa kiasi kadhaa cha hela, njoo tufanye kazi. Au alikuja kuwachukua tu, bwana wewe, mimi naomba mje mshow love nini kwenye video yangu.
Amna blaza, ni hivi, si tushatengenezea jina tayari. Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo alijifuji kama yeye ili atupate, akaja tukawa tumeongea kila kitu na tukakubaliana. Ndio maana leo tumefika kwenye kazi yake. Nadhani ndio hivyo.
Hapo na imekuwa ni kawaida sana kwa asilimia kubwa watu ambao wanaonekana kwenye movie, inamaanisha kwenye music video, sawa, wamekuwa wakilalama kwa namna moja ama nyingine kuwa wanafanya kazi kubwa kwenye video, lakini pesa ambayo wanapata ni pesa ya maji. Labda mshikaji amedondosha shilingi ngapi? 10,000, 5,000, 50,000?
Hiyo ni siri ya kikonde blaza.
Serious. Poa. Na tumeona comedian wa kutosha by the way. Sawa. Na kila comedian anakuwa anajiita yani namba moja. Labda Walabange ninyi ni comedian au ni kundi tu mmeamua kujitengenezea nafasi yenu kwa namna yenu tofauti na wengine?
Ni kundi blaza. Kwa hiyo tumeamua kujitengenezea jina sisi kama sisi. Ukitaka kazi unatufuata, tunafanya kazi haina shida. Nadhani ndio hivyo.
Labda kwenye mawasiliano ya simu mnapatikanaje?
Zipo sema blaza ndo kiongozi naye lazima yeye
Namba yake ndio itoke.
nikizani hivyo. Labda blaza mwenyewe ndo ataje namba yake hapo ndo itakuwa rahisi sana.
Wakati ambao Hamisi wewe umeanza kujiunga haya kwenye group au kundi la Walabange, sawa, baba na mama walikuwa wajui, na baada ya kujua ilikuwaje, au kauli yao ya kwanza kwako ilikuwaje?
Da. Ilikuwa ni shida mzee, maana walianza kuniita baadhi ya majina kwamba mtoto tushakuwa muuni sijui 1 2 3, nikamwambia hapana, hili ni jambo la kawaida. Kwa hiyo nikazidi kufocus kwenye kazi yangu, at least mwisho wa siku wakawa wamenielewa. Mpaka sasa hivi hawanisumbui kabisa, maana wameshazoea.
Siri ya hayo maandazi ni nini?
Haya blaza, hii ni swaga.
Swaga. Na baada ya kazi maandazi yanalika,
Wala amna au yako hapo.
yanadumugi tu hapo, yapogo hapo muda wote.
Ndo kazi yake kila siku kabisa.
Poa, labda kwenye kuyahifadhi ndani ishi ikoje? Maana tunajua kwa asilimia kubwa mazingira ambayo tunaishi ulipo basi panya ni rafiki. Wewe unayahifadhi vipi hayo maandazi?
Da, kuna jinsi nimetengenezea, maana kuanzia mwaka mpya ndo nilibuni kitu kama hichi, nikidhani najua jinsi gani ya kukihifadhi, na kazi ikija naenda kukitoa pale kinaingia mzigoni.
Okay. Labda haujawahi kupitia wakati mgumu ukakosa hata ile buku ya kununua chakula labda home nini wamezingua leo, kaona no, kwa nini haya masikio nisiyafanye msosi siku ya leo?
Mimi nina kazi.
Kwa hiyo buku ni jambo la kawaida kabisa. Kwa
Much love.
hiyo ndio hivyo blaza. Haya hayawezi kutoka hapa. Yako hapo kila siku.
Yes sir.
Ndo kazi yake.
Asante sana kwa time yako.
Poa.
Unyama ni mwingi sana. Mimi naitwa Mwanaboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Nilikuwa kwenye story na kundi zima la Walabange. Una mtazamo gani hapo sehemu ya comment kwa yote ambayo wameongea ndugu zangu humu ndani? Hii ni Alobo Vibes TV, behind the camera amesimama Chaupole 121 mwenye masafa yake 1989 kutoka hapa niliposimamia mpaka pale ambapo amelishikilia bomba lake mkononi. Bye bye.